Unajua mimi nikiwaangalia wote, kila mtu alizaliwa vizuri. Hata ulipooleka ulioleka vizuri. Hata ulipokuja Nairobi ulikuja vizuri. Lakini tatizo ni moja. Kuna mtu alikuja usiku akapanda magugu kwa maisha yako. Na Mungu asifiwe sana. Nikusomee tu hiyo maandiko alafu nimalize kutafsiri, alafu niombe na wewe. Mathayo 13 mstari wa 25.
Kitabu chake
Mathayo 13
Kitabu cha Mathayo 13 mstari wake wa 15. In the book of
13:25.
Matthew verse chapter 13 and verse 25.
Aha.
Mathayo 13 mstari wake wa 25 yasema, lakini watu walipolala akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake.
Sasa kwa sababu ya wale hawana Bible, soma 24.
The book of Matthew chapter 13 and verse 24. Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake.
Aje.
Mstari wa 25. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake.
Aha. Aha.
26. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa yakaonekana na magugu. 27.
Wachie hapo. 15 13. 15, hiyo Mathayo 15 13. Tumesoma 13 24 hadi 26. Sasa tuende 15 13.
Matthew 15 verse 13. Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa.
Baba, katika jina la mwanao, wewe ni Mungu na hapana Mungu mwingine kama wewe. Neno umetia ndani mwangu. Fungua sikio la kila mmoja akaweze kulipokea neno hili. Kupitia kwa neno hili maisha ya mtu kabadilike. Kupitia kwa neno hili amani ikapatikana kwa maisha ya mtu. Asante Bwana kwa uwezo wako na ushirika wa Roho Mtakatifu. Na kila mmoja aseme amen. Na Mungu asifiwe sana. Ati akawapatia mfano. Ukisoma kuanzia 13:1 inaongelea kuhusu vile mtu alipanda mbegu, zingine zikaanguka kwenye udongo mzuri, zingine zikaanguka kwenye barabara, zingine zikaanguka kwenye mwamba na zingine kwenye miba. Na ukisoma yote, kwa mfano leo yule mtu ningelisema aisome yote ni kitau kulingana na ushuhuda wake wa shughuli shughuli. Mtu amelipokea neno lakini shughuli inakuwa nyingi kushinda nini? Neno. Kitau ukisoma hiyo utapata ujumbe wako. Na Mungu asifiwe sana. Lakini sasa sitaki niongelee pale. Nataka niongelee huyu mkulima ambaye alitafuta mbegu mzuri, mbegu ya ngano. Ngano ndio chapati kama hujaelewa. Na akatafuta wafanyikazi na wakaenda wakapanda. Walipopanda mchana, walikuwa wametengeneza shamba wakapanda ngano. Maandiko yanasema ilipofika usiku, adui akakuja akapanda magugu. Ilipomea, wale wenye macho mazuri wakatazama, wakaenda kwa mwenye shamba wakamwambia, jameni bosi, sisi ndio tulipanda ngano. Na tulipopanda ngano tulikuwa na mbegu smart. Lakini sasa imemea na matakataka. Hii matakataka imetoka wapi? Kumbe adui alikuja usiku akapanda magugu. Haleluya. Adui anaweza kosa kuja usiku, anaweza akakuja mchana hii. Neno lile ambalo ninalipanda ndani mwako dakika ya sasa, kuna mtu ambaye anaitwa adui ako tayari kupanda magugu. Usilale. Shetani anatafuta nafasi ya kupanda magugu kwa moyo wako. Na Mungu asifiwe sana. Sasa hiyo angalia ulipoanza maisha.
Kwa Kijaluo ukisema ulipoanza maisha unasemaje?
Kanichako dak.
Angalia vile ulipoanza maisha.
Ng'i ane kaka nichako dak.
Vile ulianza ndio vile iko.
Kaka nichake kaka intie sani.
Ulianza maisha ukiwa sawa kabisa.
Nichako dak ka in maber ahinya.
Ulianza kazi ukiwa sawa kabisa.
Nichako tich ka idhi maber ahinya.
Ulianza ndoa ukiwa sawa kabisa.
Nichako keny kidhi maber ahinya.
Ulizaa mtoto akiwa mzima kabisa.
Ninyuoli to iyudo nyathi ka nyathini ber kabisa.
Lakini katikati hapa afya imesoroteka.
Diere kanyo ngimane.
Inamaanisha kuna adui alikuja akapanda magugu.
Nyiso ni nitie jasigu manobiro mopidho buya.
Ulipoanza ndoa yako ilikuwa ya amani na upendo,
Kanichako keny mari ne ber kendo ne nitie gi hera.
lakini inafika katikati haina amani.
Kochopo diere kanyo onge kwe.
Mnaishi kwa jina la watoto.
Idak nikech nyithindo.
Tatizo si watoto, tatizo si mke wako, tatizo si mume wako, tatizo ni adui alikuja akapanda magugu.
Shida ok en nyithindo. Shida ok en jaodi. Shida ok en chuori. Shida jasigu nobiro mopidho buya.
Kuna uwezekano unaangalia ni kwa sababu ya maisha, mambo na pesa.
Dibed ni samoro ing'iyo nikech uonge pesa.
Kuna uwezekano unaangalia maisha bila imepanda,
Samoro ing'iyo ni kaka ngima dhi malo.
unaona ndio ile inawakosesha amani.
Ineno ni mane makoso kwe.
Nimesimama kukuambia tatizo si hapo.
Achung' mondo awach ni shida onge kanyo.
Tatizo mlilala.
Shida ne unindo.
Mlipolala adui akakuja akapanda magugu.
Kane unindo to jasigu obiro mopidho buya.
Kila kinawakula ni magugu.
Gima chamo en buya.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Kile kinawakula ni magugu.
Gima chamo en buya.
Enda angalia vile ulikuwa unatafuta kazi.
Dhi kaka nimanyo tich.
Ulikuwa unaomba usiku na mchana.
Nilemo godiechieng' gotieno.
Ulikuwa unaingia kwa maombi hata ya mfungo.
Nidonjo nyaka e fasting, nidonjo nyaka.
Lakini ulipopata kazi, ukarelax, usingizi kaingia.
To kane iyudo tijno, niduogo ma nindo ogwanye.
Hapo hapo ndio shetani aliingia.
Kanyo mane jasigu odonje.
Akapanda magugu kwa kazi yako.
Mopidho buya e tiji.
Na unapata pesa na ikusaidie.
Emomiyo iyudo pesa to ok konyi.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Angalia vile ulikuwa unataka ndoa.
Ng'i ane sama ne idwaro keny.
Angalia vile uliingia kwa maombi.
Nang'ane kaka nidonjo e lamo.
Ulikuwa unaomba huko unaona usingizi.
Nilemo maonge nindo ok nyal teri.
Labda ulikuwa unaomba kwa sababu ya kupata mume.
Kasamoro nilemo mondo iyud dichuo.
Labda ulikuwa unaomba kwa sababu ya kupata mke.
Samoro nilemo mondo iyud min ot.
Mungu akasikia maombi yako na akajibu maombi yako, na ukaona hii ndoa iko sawa,
Nyasaye mowinjo lembi. Moduoko lembi. Mineno ni kenyni ber.
lakini ulirelax, maombi ukapunguza.
Niduogo biwinjo kama. Biduoko chien lemo.
Vile ulikuwa unaomba si vile unaomba, ukaanza kulala usingizi.
Kaka ilemo e kaka nilemo chon. Ichako nindo chako nindo.
Adui alikuja akapanda magugu.
Jasigu nobiro mopidho buya.
Nasema kwa ndoa yako kuna magugu imepandwa, kwa kazi yako kuna magugu imepandwa.
E keny mari nitie buya mopidhie. E tiji nitie buya mopidhie.
Hata kama ni watoto, ulikuwa unaomba Mungu akubariki na watoto.
Kata ka en nyithindo. Nilamo Nyasaye mondo omiyi nyithindo.
Tumbo yangu imefungwa, ukamlilia Mungu usiku na mchana, naye Mungu akafungua tumbo lako, ukapata mtoto wa kwanza, ukapata mtoto wa pili, kulingana na hesabu ile uko nayo,
Nineno ni iyi otwe. Biywak ne Nyasaye odiochieng' gotieno. Ma Nyasaye oyawo iyi. Miyudo nyathi mokwongo. Miyudo nyathi mar ariyo. Boyudo kaka nidwaro gi nyithindo ma intiego.
ukalala.
Binindo.
Shetani akakuja akapanda magugu ya maugonjwa.
Jasigu mabiro mopidho buya mar tuoche.
Sasa leo hii haufurahii watoto wako kwa kilio.
Sani ok imor gi nyithindi.
Na maandiko yanasema baraka za Mungu hazileti huzuni.
To Muma wacho ni gweth mag Nyasaye onge lit.
Na ukweli, baraka za Mungu hazileti huzuni.
Gweth mag Nyasaye ok kel lit.
Kile kinasababisha kuna huzuni katika maisha yako, adui alikuja akapanda magugu.
Gimomiyo in gi lit e ngimani. Jasigu nobiro mopidho buya.
Lakini siku ya leo Jehova anasema kila mbegu ambayo Baba wa mbinguni hakupanda itang'olewa, itang'olewa, itang'olewa.
Nyaka odiechieng' ma kawuono. Nyasaye wacho.
Yesu hakukosea.
Amen. Amen.
Yesu hakukosea.
Yesu ok notimo makosa.
Yesu hakukosea.
Ok notimo richo moro.
Alijua kuna watu walipandwa maisha mazuri, walipandwa na maisha ya amani, lakini kuna sehemu walilala.
Nong'eyo ni nitie joma nopidho ngima maber. Nobet e ngima mar kwe. To nitie kamoro mane ginindo.
Walipolala adui akaleta magugu.
Kane gineno to buya no jasigu nokelo.
Yesu akiwa mbinguni akatazama,
E Yesu kani malo to ng'iyo.
akasema, hao watu wanateseka, hao watu wanahangaika, kwa sababu kuna Mbegu ile ya Baba wa mbinguni hakupanda lazima itang'olewa, lazima itang'olewa, lazima itang'olewa.
Ong'eyo ni jogi chandore. Jogi thagore. Nikech nitie kodhi ma Nyasaye ok nopidho. Kawuono nyaka pudh oko. Nyaka pudh oko. Ibiro pudh oko.
Utajuaje?
Ibiro ng'e nade?
Kuna mbegu imepandwa kwako, ile Baba wa mbinguni hakupanda.
Ni nitie kodhi mane opidh e in. Mok Nyasaye nopidho.
Rudi angalia ndoa yako, rudi angalia watoto wako, rudi angalia baba yako na mama yako, rudi angalia kazi yako, vile ulianza ndio vile uko.
Rang keny mari. Rang nyithindi. Rang jonyuolni. Rang tij lweti. Kaka nichake kaka intie.
Ile heshima ulikuwa nayo kwa ndoa yako ndio ile bado uko nayo.
Luor mane in go e keny mari ma pod in go.
Ile upendo ulikuwa nayo kwa ndoa yako ndio ile bado uko nayo.
Hera ma in go e keny mari ma pod in go.
Ile heshima ulikuwa nayo kwa bosi yako ndio ile bado uko nayo.
Luor mane in go e jatijni.
Kuna mbegu imepandwa, kuna mbegu ilipandwa.
Nitie kodhi mopidhi. Nitie kodhi mopidhi.
Hiyo mbegu lazima itolewe, hiyo mbegu lazima ing'olewe.
Mano pidhi nyaka pudh oko. Nyaka pudh oko. Amen.
Isipong'olewa hakuna mahali utasonga.
Kok opudhe oko to onge kama ibiro dhiye.
Hiyo mbegu isipong'olewa hakuna mahali
Kodhino kok opudh oko to onge kama idhiye.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Haijalishi kuwa uko kwa hali gani, haijalishi kuwa unapitia kwa kipindi gani, neno moja ninalijua, yale maisha unaishi si maisha yako, kwa sababu kuna mbegu adui alipanda.
Ok ochuno ni nitie ngima machalo nade. Ok ing'eyo ni nitie ngima machalo nade. Gimoro achiel mwang'eyo. Ngima midakie ok mari. Nikech nitie kodhi mane jasigu opidho.
Hii sio ndoto yangu, hii sio ndoto yangu, naenda kiwango kingine. Anajua vile alianza si vile aliko.
Ong'eyo ni kama entie ok kama nochako.
Anajua kuna kitu kimepandwa, na hii kitu kikitolewa ataenda kiwango kingine.
Ong'eyo ni nitie kodhi mopidhi. To ong'eyo ni gini kogol to obiro chung' mochod kamachielo.
Ulikuwa unapigia mke wako simu kila siku,
Nigonega min odi sim pile pile.
mara mbili mara tatu.
Diriyo didek.
Kuna majina ulikuwa unamuita.
Nitie nyinge mane iluongego.
Leo hii yale majina ilienda wapi?
Sani nyinge ka odhi kanye?
Ilienda wapi?
Nodhi kure?
Kuna mbegu,
Nitie kodhi.
kuna mbegu ilipandwa.
Nitie kodhi manopidhi.
Sasa ndio maisha yako yarudi vile ilivyokuwa.
Mondo ngimani oduog kama ne nitie mokwongo.
Lazima ile mbegu iliyopandwa iondoke.
Nyaka pudh oko kodhino.
Kuna watu wanaishi maisha ile ambayo sio yao.
Nitie joma odak e ngima mok margi.
Alipoanza alianza vizuri.
Kanochako nochako maber.
Leo hii ameweka neno kwa mdomo,
Sani oketo wach e dhoge.
nivumilie tulee watoto.
We aweya abed kanyo mondo wapidh nyithindo.
Kwani wewe unajua utaishi dunia hii miaka ngapi?
In ing'eyo ni ibiro dak higni kama adi ka.
Na unavumilia mpaka lini?
Tibiro vumilia nyaka karang'o?
Rudi kwa board.
Dog kama ne ugore.
Angalia ni wapi uliangukia.
Rang kama ne uchake kanye mane lware.
Angalia ni mbegu gani ilimea.
Rang ni kodhi mane moti.
Maana yule mzee wako hajabadilika.
Chuori cha pok olokore.
Sura ni ile yule.
Macha to be sura.
Yule mke wako hajabadilika.
Jaodi cha pok olokore.
Sura ni yule yule.
Sura cha mana mare.
Tatizo ni moja.
Kosa en achiel.
Kuna mbegu ya magugu iliingia.
Nitie kodhi mane jasigu opidho.
Mbegu ya magugu iondoke.
Kodhi mane Buya wuog oko ngima sud mbele.
Maisha yetu yaendelee. Mbegu ya magugu inakuja na nyingine tofauti.
Kodhi mar buya biro gi gik mopogore.
Ulipoanza kazi, akaunti wao hukuwa nayo.
Kanichako tich, akaont ne ionge go.
Lakini baada ya kuendelea kidogo, ukaona niwe na akaunti.
Bang' dhi mbele matin, ineno ni nyaka ibed gi kadi minyalo kene.
Pesa tumepatikana kidogo kwa akaunti.
Chako yudo mula matin bikete.
Unaanza kuona bila bosi ninaweza nikaishi.
Ineno ka kata bos onge tinyalo dak.
Kuna mbegu imepatikana.
Nitie kodhi moyudre kanyo.
Kuna mbegu imepatikana.
Nitie kodhi moyudre kanyo.
Vile ulikuwa unaongelesha customer, si vile unaongelesha customer.
Kaka niwuoyo gi customer. Onge kaka iwuoyo kodgi kawuono.
Kuna mbegu imepatikana.
Nitie kodhi mopidhi.
Na Yesu anasema hiyo mbegu ing'olewe.
Yesu wacho ni nyaka kodhi no pudh oko.
Hiyo mbegu ing'olewe.
Nyaka pudh oko kodhino.
Nirudie hapa kwa ndoa.
Adogi e keny kae.
Nirudie hapa kwa ndoa.
Wadog adogi keny kae.
Hamkuoana muishi kwa jina la watoto.
Ok nokendre mondo udag e nying nyithindo.
Hamuko leo tutakula nini jioni?
Ndiko ni nyalo penjo Elizabeth mabiro chamo ang'o godhiambo.
In fact hata hakukuwa anamuita Elizabeth.
Be ok noluonge ga kata ni Elizabeth.
Alikuwa anamuita Karanga Njugu.
Noluonge ga ni njugu mochiel.
Leo hii anamuitanga we.
Tinde oluonge ga ni we.
Umepangaje jioni?
Ipango nang'o godhiambo?
Sikupenda kwao.
Ok en hechgi.
Sikupenda kwao.
Ok en hechgi.
Sikupenda kwao.
Ok en hechgi.
Kuna mbegu ilipandwa.
Nitie kodhi manopidhi.
Yesu anasema ing'olewe.
Oh, Yesu wacho ni mondo pudh oko.
Hiyo mbegu ing'olewe.
Nyaka pudhe oko.
Hiyo mbegu iking'olewa,
Kodhi.
Karanga njugu itarudi.
Hallelujah.
Njugu mochiel iduogo.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Hebu kuja kidogo mzee. Sasa unajua Elizabeth anapenda huyu mzee akiwa hivi.
Koro
Elizabeth anapenda mzee akiwa?
Hello.
Elizabeth yako sawa hivyo? Eh? Anasema hapana. Anasema ati hii angekutengeneza hivi. Lakini sasa ati mbegu ilipandwa.
Amen.
Alikuwa analala.
Yes.
Sasa unaona. Na Mungu asifiwe sana.
Elizabeth neno. Amen.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Na kitambo hakukuwa analala.
To chon ok nonindi.
Kitambo hakukuwa analala.
Chon ok nonindi.
Tusidanganyie watoto.
Ok nonindi lakini nitie kodhi mopidhi.
Kuna mbegu imepandwa. Hiyo mbegu ing'olewe.
Kodhi nopudh oko.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen. Ok nonind madhi jaode.
Lazima ahubiri.
Nyaka oyal.
Hawezi akaenda opposite na mimi.
Ok onyal dhi mopogre kode.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Tena unajua ni mimi nimemwambia tengeneza shati ikae hivi.
To kendo an mawacho ni ket shati bende.
Alafu tukifika hapa nitakuita nikutengeneze.
Tabiro luongi mondo atim kama.
Bila wamama inatakana watengeneze wazee.
Mondo mine otimne chwo.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mbegu ilipandwa.
Nitie kodhi manopidhi.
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 Mlikuwa mnatembea kwa pamoja.
Ne uwuothoga gi kamoro achiel.
Leo hii utasikia mtu anasema tangulia nitakufuata.
Sani ibiro winjo ka ng'ato wacho ni tel mondo aluwi.
Hamuko sawa.
Onge ok in maber.
Kuna mbegu imepandwa na imeanza kumea.
Nitie kodhi mopidhi. To chako ti.
Lakini Jehova anasema siku ya leo hiyo mboga mbegu imee.
Nyasaye wacho kawuono ni nyaka kodhi ni oko.
Ing'olewe.
Nyaka pudhe oko.
Ing'olewe.
Hallelujah.
Kuna mtu alizaa mtoto vizuri, alikuwa mwenye afya mzuri, hakutumia hata dawa, lakini leo hii haiwezi ikapita wiki moja,
Nitie ng'ama noyudo nyathi Nyathine nigi ngima maber. Ok nomuonyo kata yath. Lakini kawuono ni ok nyal kalo wik achiel
machupa zimejaa kwa nyumba yake.
chupni opong' e ode.
Utafikiri anauzanga madawa, kumbe si madawa anauza.
Ibiro wen mana od yath. Kar ok ous yath.
Ulilala, ulipopata mtoto ulilala, adui akakuja akapanda magugu.
Ninindo. Kane iyudo nyathi to nindo. Jasigu obiro mopidho buya.
Furaha yangu ni kwamba Yesu anasema ile mbegu ambayo baba hakupanda lazima ing'olewe, lazima ing'olewe.
Morna en kawuono ni Yesu wacho ni kodhi moro amora ma Nyasaye ok nopidho nyaka pudhe oko. Nyaka pudhe oko.
Oh!
Yes.
Napenda sana hayo maandiko,
Ahero ahinya Mumano.
haijasema tafadhali.
Ok owacho ni okwayo.
Mama, si nisomee tu,
The book of Matthew chapter 15 and verse 13 yasema, akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni
inasema aje? Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa.
litang'olewa.
Amen. Kodhi moro amora ma wuon polo ok nopidho idhi gol oko.
Labda ni bosi yako, labda ni mtoto wako, labda ni ndugu yako, labda ni dada yako, labda ni bibi yako, labda ni mume wako.
Samoro en jatindi, samoro en nyathini, samoro en owadu, samoro en nyaminu, samoro en chiegi, samoro en uchung' jaodi.
Kuna katabia kamezaliwa ndani mwake, nako katabia hakukuwa nako.
To nitie gimoro monyuol iye. To gimonyuol iye ne onge godo.
Jehova anasema lazima kang'olewe, lazima kang'olewe, lazima kang'olewe.
Nyasaye wacho ni nyaka pudhe oko. Nyaka pudhe oko. Nyaka pudhe oko.
Kuna watu werevu na kuna watu wajinga.
Nitie joma riek to nitie joma ofuwo.
Yaani mzaa hakuwa ameweka password kwa simu.
Jaodi ok nolor simbe.
Tangu mjua hajawahi weka password kwa simu.
Nyaka ing'e pok oketo gima nimiyo olor simno.
Lakini umeenda umeshika simu umepata iko na password.
To imulo simbe iyudo koket gima nyaka igol mondo.
Labda ni mke wako ama ni mume wako.
Samoro en min odi kata jaodi.
Na kuhakikishia 100 plus.
Owacho ni atamalo mia achiel.
Kuna mbegu imeanza kupandwa.
Nitie kodhi mopidhi.
Kuna mbegu imeanza kupandwa.
Nitie kodhi mochak pidhi.
Umeshikaje simu yangu?
Imulo simba nang'o?
Na kitambo ulikuwa unashika.
Chon ok nimule.
Upende usipende, kuna mbegu imeanza.
Ihero ok ihero nitie kodhi mopidhi.
Na kuna watu wanabadilisha password usiku na mchana.
Nitie joma loko gimolorogo simu no otieno gokinyi.
Na kuna watu wameweka password kwa simu karibu 200.
Nitie ng'ama oketo gimolorogo simu kidhi kamoro amora to loro to ne onge.
Na haikukua. Ukienda kwa kuongea password.
Kidhi wuoyo to nigi password.
Ukienda kwa WhatsApp password.
Kidhi WhatsApp to oketo gimoloro.
Ukienda kwa mapicha password.
Kidhi pichni to oloro.
Kuna mbegu imepandwa.
Nitie kodhi mopidhi.
Kuna mbegu imepandwa.
Nitie kodhi mopidhi.
Hiyo mbegu haikukua.
Kodhino ne onge.
Amen.
Najua hii message niko nayo.
Ang'eyo ni ujumbe mantiego ni
Inaweza sababisha watu wafika kwa nyumba wapigane.
nyalo miyo ji chopo e ot mugore.
Ndio mtapigana tu, mimi sitakuwa huko.
Kata kugore an to abiro onge kuno.
Lakini neno moja ninalijua.
Lakini gimoro achiel mang'eyo,
Ile Mbegu ambayo imepandwa kwa maisha yako, ambaye Jehova wa mbinguni hakuipanda, nasema lazima libomolewe, lazima libomolewe, lazima libomolewe.
Gima ng'eyo ni kodhi mopidh e ngimani. Ma Nyasaye man malo ok nopidho. Nyaka pudh oko. Nyaka pudh oko. Nyaka pudh oko.
Bibi yako anakuita unajifanya unalala,
Min odi luongi titimri ni nindo.
na huku kuanga hivyo.
To chon ok ditimri ga kamano.
Yeah. Yeah. Na huku kuanga hivyo.
Ok niga kamano.
Wewe huoni kama mbegu inamea?
Ok ine ka kodhi twi.
Huoni kama kuna kambegu kamepandwa?
Ok ine ka kodhi nitie mopidhi.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Niangalie, wacha kuangalia chini.
Ng'iya we ng'iyo piny.
Geoffrey.
Geoffrey.
Geoffrey. Geoffrey. Sema. Na hakuwa hivyo.
To ok ne en ga kamano.
Bibi yake alikuwa akifanya. Geoffrey.
Jaode kata kanofuolo to yie.
Sijui unasemaje?
Switi wacho nang'o?
Leo hii anaitana na Geoffrey anaenda kama ile ng'ombe inaenda kukula mahindi.
Kawuono luongo to Geoffrey chal dhiang' madhi chamo oduma.
Wale wamechunga ng'ombe ile ya kienyeji wanaelewa.
Jomoko odhi kwath bopidho dhiang'.
Ng'ombe ya kienyeji kama imekusudia kukula mahindi.
Dhiang' dala kaduogo dwa dhi chamo oduma.
Martet,
Ji choge to dhi adhiya.
mpaka iume.
Nyaka oka mondi.
Ndio vile watu wakaapa wa mama kwa wazee.
E kaka kae nitie mine kod chuo machal kamano.
Akiwa amekusudia kulitenda jambo fulani mpaka alitende.
Kopango nodwa timo gima rach nyaka otim.
Wewe usimpige, usimpige mpaka aweke pale.
Kik igoye, kik igoye, nyaka ochop lwete chopo.
Mbegu imepandwa kwako ambaye Jehova hakuipanda.
Kodhi opidh kuomi. Ma Nyasaye ok nopidho.
Nasema leo hii inang'olewa.
Kawuono kawuono nyaka pudhe oko.
Hiyo mbegu inang'olewa. Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Sijui kama unanielewa.
Ok ang'eyo kata kiwinja.
Hata watoto wako vile walikuwa si vile wako.
To kata nyithindi kaka ne gintie go kaka gintie sani.
Kuna mbegu kamepatikana ndani.
Nitie kodhi mayudore iye.
Kuna kambegu kamepatikana ndani.
Nitie kodhi mayudore iye.
Huyo ni Evelyn Machuma.
Mano en Evelyn.
Sasa ile siku utaona msichana wako unamtuma na amemea pembe.
Kineno sama nyari yore to ng'iyo ang'iya.
Akikuangalia angalia vile alikuwa anakuangalia.
Kong'iyi to ng'iyi gi wang' mopogore.
Amepata boyfriend.
En gi osiepne ma wuoyi.
Mbegu imeanza kumea ndani mwake.
Kodhi nitie matiyo iye.
Anaona mimi nimekuwa mtu mzima kama nani?
Aneno ni apong' kaka mamana.
Kama mama ataniambia nini?
Obiro nyisa ang'o?
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Ile mbegu ambayo Jehova hakupanda imeanza kumea.
Kodhi ma ok Nyasaye nopidho osechako ti.
Na pasenti ya watu wengi siku hizi wanaishi hivyo.
Atamalo mag ji mang'eny odak kamano.
Hata akinifuta kazi sitaenda napata kazi nyingine.
Kata koriemba tich abiro yudo tich moro.
Pale ulikuwa unanyenyekea.
Chon ni nigi luor.
Martin haungelisonga hatua pale kama Lydia hajafika aseme hapo na uchafu hapa akuja wewe.
Martin ok dichopo kanyo ka Lydia pok ochopo ire.
Leo hii utatembea na uchafu mpaka urudi jioni.
Tinde ibiro wuotho gi biduogo gi chilo no.
Alafu kisema kai leo nimetembea tu na kumbe nguo yangu ilikuwa chafu hapa.
Kiwacho ni kawuono awuotho to aduogo gi lawa ni kolil.
Niliona tu lakini nikaona si nikiangalia kwa kioo mbona hukujiona.
Naneno bawacho ni ding'iri kiewo mondo ine.
Na mbeleni hakukuwa hivyo.
To chon mbele kocha ok ne en kamano.
Angelikushika mpaka hata angalia makucha yako.
Domaki mong'iyo nyaka kokeni.
Aone kuna uchafu atoe.
Ong'i nitie kata gik molil.
Leo hii akodondikea.
Tinde ok obadhe.
Kuna mbegu ilimea.
Nitie kodhi mopidhi.
Kuna magugu ilimea.
Nitie kodhi mopidhi.
Lazima hiyo magugu iondoke.
Buya nyaka wuogi.
Lazima hiyo magugu iondoke.
Buya nyaka wuok.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Mtu apatie Yesu sadaka makofi mazuri.
Amen.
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 Ulikuwa unapigianga mama yako simu karibu kila siku.
Chon nigone ga mama ni monyuoli simu pile pile.
Hata baba yako ulikuwa unampigianga simu.
Kata baba ni monyuoli nigone ga simu.
Leo hii ukiona simu ya baba ama ya mama unaona ni stress.
Sani kineno simu mar jonyuoli to wiyi mopong'.
Kuna mbegu imemea ndani mwako.
Nitie kodhi motiyo e iyi.
Imekutenga na mama yako.
Opogi gi jonyuolni.
Imekutenga na baba yako.
Opogi gi babani.
Hiyo mbegu lazima ing'olewe.
Kodhi no nyaka pudh oko.
Na ndio maisha yako yasonge mahali.
Mondo eka ngimani odhi mbele.
Sijui kama kuna mtu ananielewa.
Ok ang'eyo ni nitie ng'ama winja.
Na mwenye kuruhusu mbegu ipandwe ni wewe.
To ng'ama noyie mondo kodhi ni opidh en mana in.
Ulipopanda mbegu ulilala.
To kane ipidho kodhi ni ninindo.
Naomba msilale nyinyi wapendwa, siku ya kuja kwa Bwana imekaribia. Yesu alisema, mkeshe mkiomba, hamjui siku ya kurudi kwangu. Sema haleluya, mama, Wakiamuka gharika imefunguliwa, ndivyo walilala siku zake Nuhu. Wakiamuka gharika imefunguliwa. Naomba msilale nyinyi wapendwa, hamjui siku ya kurudi kwangu, wala malaika wa Baba yangu hawajui siku ya kurudi kwangu. Naomba msilale nyinyi wapendwa, hamjui siku ya kurudi kwangu, wala malaika wa Baba yangu hawajui siku ya kurudi kwangu. Sema haleluya mama, sema haleluya, sema haleluya unapotembea. Sema haleluya mama, sema haleluya, sema haleluya unapotembea. Amen.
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 Kwa kulala kuna hatari.
Nindo nitie gi rach.
Kwa kulala kuna hatari.
Nindo nitie gi gima rach.
Na Mungu akamletea Adamu usingizi mzito,
To Nyasaye nokelo ne Adam nindo matek.
ubavu ikatolewa.
Bang'e to gol oko.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Sijasema wewe ukose kwenda kulala.
Ok awach ni kik inindi.
Enda ulale, lakini usilale katika ulimwengu wa roho.
Kik inind mana e ngima mar roho.
Katika ulimwengu wa roho bakia ukiomba.
E ngima mar roho bed kilemo.
Katika ulimwengu wa roho bakia ukiomba.
Ngima mar roho ibed kilemo.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu hapo walikuwa werevu.
Nitie joma ne riek kae.
Kutokea class 1, 2, 3.
Kowuok e klas achiel, ariyo, adek.
Walipofika class 4 walirudi nyuma.
Kane gichopo e klas mar ang'wen, ne gidok chien.
Na wakitafakari hata ni kwa nini walirudi nyuma.
To ka giparo kata nang'o manoduogo gi chien.
Kwa sababu adui alikuja akapanda magugu.
Jasigu nobiro mopidho buya.
Shetani asipande magugu kwa ndoa yako.
Jachien kik pidh buya e
Shetani asipande magugu kwa maono yako.
Jachien kik pidh buya e mpango mari.
Usiende ulale shetani aingie.
Kik idhi minind ma lek mari tamre.
Usiende ulale shetani aingie.
Kik idhi minind ma jachien donjne.
Maana shetani anatafuta nafasi.
Jachien dwaro kama oyude nafas.
Ako na mbegu tayari, anatafuta nafasi.
En gi kodhi e lwete odwaro mana nafas.
Nimekuja kukuambia chunga usilale.
Abiro nyisi ni mondo item matek kik inindi.
Katika ulimwengu wa roho usilale.
Ka e ngima mar roho kik inind.
Katika ulimwengu wa roho usilale.
E ngima mar roho kik inindi.
Mambo mengine unakumbuka inakuwa ni mauchungu.
Nitie gik moko ma kiparo tiwinjo lit e chunyi.
Jana si kesho, si juzi.
Nyoro ok orwicha.
Nimekuwa naangalia vitabu za watoto.
Nang'iyo buge mag nyithindo.
Nikaambia mama, sasa kama si wewe mimi si watoto watanichekelea.
Koke onyiso min ode ni koke to nyithindo do nyiera.
Sababu hii masomo watoto wanasoma, ukiniambia fanya homework, mimi siwezi.
Ka somo ma nyithindo somo sani konyisa natim homework to ok anyal timo.
Kuna leta A na kuna leta U.
Nitie letter A to gi U.
Yesu amekiri kwa kinywa chake na ameapa, amekula kiapo ya kwamba kila mbegu ambayo baba yake wa mbinguni
Owacho ni nyaka to. Nyaka timre. Kodhi moro amora ma wuon mani polo
hakupanda lazima itang'olewa.
ok nopidho nyaka pudh oko. Nyaka pudh oko.
Hapa kile kimebaki ni wewe
Kanyo kama odong' en mana in.
ukubali ya kwamba maisha yako inaenda kubadilika, watoto wako wanaenda kubadilika, kazi yako inaenda kubadilika.
Iyie ni ngimani dhi lokre. Nyithindi dhi lokre. Tiji dhi lokre.
Unajua kuna watu wanatembea wanajua maisha sio yao.
Nitie jomoko mawuotho ng'eng'e ni ngima to ok margi.
Kuna watu wanalea watoto lakini wanajuta na hao watoto, kwa sababu mtoto amekuwa ni msumbufu.
Nitie joma pidho nyithindo to giwinjo ka lit ne nyithindo. To nyathi chande.
Labda ni msumbufu kwa njia ya wizi, labda ni msumbufu kwa njia ya ulevi, labda ni msumbufu kwa njia ya maugonjwa.
Nyathini chande kata gi kuo. Nyathini chande kata gi mer. Samoro nyathini chande gi tuoche.
Na hakukuanga hivyo.
To ok ne en ga kamano.
Kuna mbegu ilipandwa, na ndio ile Yesu anasema itang'olewa.
Nitie kodhi mopidhi. Tema Yesu wacho ni nyaka pudh oko.
Ile mbegu Yesu hakupanda itang'olewa.
Owacho Yesu wacho ni kodhi mok opidho nyaka pudh oko.
Amen.
Ati kwa sababu ya aibu, wacha tukae tu na watu wasituelewe.
Nikech wich kuot. We wadag adaga to ji kik ng'ewa.
Si mapenzi ya Mungu.
Ok en dwaro Nyasaye.
Hiyo si mapenzi ya Mungu.
Mano ok dwaro Nyasaye.
Hiyo si mapenzi ya Mungu.
Mano ok dwaro Nyasaye.
Ile mbegu shetani alipanda usiku mlipolala, shetani alipanda.
Kodhi mane jachien opidho. Gotieno kanunindo ma jachien opidho.
Nasema ing'olewe.
Nyaka pudho.
Nasema itang'olewa.
Nyaka pudhe oko.
Nasema itang'olewa.
Nyaka pudhe oko.
Nasema itang'olewa.
Nyaka pudhe oko.
Wacha hata watoto, wacha ndugu yako, wacha dada yako, wacha bwana yako, wacha bibi yako, rudi kwa wewe mwenyewe.
We kata nyithindo. We kata weteni. We kata nyamigeni. We kata chuori. We kata minodi. Duog iri in kendi.
Tengeneza kama mkutano.
Bed gi bura moro.
Vile ulikuwa unaingia kwa kanisa ukiomba, ndio vile unaingia.
Kaka nidonjo e lamo kilemo. E kaka tinde idonjo.
Ile imani ulikuwa nayo ndio ile uko nayo.
Yie mane in go. Mane yie ma in go.
Magugu ilipandwa, magugu iondoke, magugu iondoke, ibakie.
Nitie buya mane opidho. Buya wuog oko. Buya wuog oko. Buya wuog oko.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Mrs. Onyango ikifika Jumapili
Onyango kochopo Jumapili,
alikuwa anachukua kanguo kwa Onyango anaweka pale,
nokawo ga law Onyango to oketo kanyo, to mare be oketo kanyo, mag nyithindo be oketo kanyo.
kaka anaweka pale, kwa watoto anaweka pale, anaangalia akisema tukivaa tutakuwa sawa.
Kwarwako to wabiro bet machalre.
Leo hii anaambia Onyango, angalia kwa sanduku ni nguo gani ile utavaa,
Sani wacho ne go Onyango ni ng'i sanduku law mane mibiro rwako.
sababu kuna mbegu ilipandwa.
Nikech nitie kodhi manopidhi.
Na kuna uwezekano Mrs. Onyango bado anafanya hivyo,
To nitie samoro min Onyango pod timo kamano.
lakini Onyango anakataa, anasema leo sivai hii,
To Onyango tamre ni ok abi rwako ma.
navaa hii.
Arwako ma.
Kuna mbegu imepandwa, kuna mbegu imepandwa, kuna mbegu imepandwa.
Nitie kodhi mopidhi. Nitie kodhi mopidhi. Nitie kodhi mopidhi.
Ulikuwa unaingia na mzee kila siku kwa maombi asubuhi mapema,
Nidonjo ga gi jaodi e kanisa lemo magokinyi.
leo hii umemwachia.
Tinde iwene.
Unajua mbegu ikipandwa haipandwangi ati mambo mabaya.
Ing'e ni kodhi kopidh to ok pidhi gik maricho kende.
Hata kazi inaweza kukuja,
Kata tich nyalo biro.
haikuji tu na mambo mabaya, inaweza kukuja na mambo mazuri.
Ok bi gi gik maricho kende. Biro nyaka gik mabeyo.
Sasa utapotea kwa hiyo mambo mazuri.
Tibiro pondo e gik mabeyo gi.
Na nani alikudanganya ati shetani anakuja tu na mambo mabaya?
Ng'ama owuondi ni jachien biro ga gik maricho kende.
Haleluya!
Amen.
Shetani hakuji na mambo mabaya.
Jachien ok bi gik maricho kende.
Anaweza weka mambo mazuri mbele yako, mpaka hata kwa kinywa chako bakia na ushuhuda ni Mungu.
Onyalo kelo kata gik mabeyo mbeleni. Ma kata e dhogi nyalo wacho Nyasaye otimoni neno.
Lakini sasa ile uoga ya kukuja kwa kanisa, watasema ulipotelea wapi,
To koro luo min go ni ji biro penji ni lal kanye.
inakuingia.
Donjo kuomi.
Shetani anakuacha, unabakia hauna kazi, hauna hata marafiki.
To jachien weyi. To ibet kata ni ionge tich, ionge osiepe.
Amepanda mbegu imemea, yeye ameenda.
Opidho kodhi otwi, en osedhi.
Kuna mtu anaogopa Mungu hapa?
Nitie ng'ama oluoro Nyasaye kae.
Hapa kuwezi kukosekana na mtu mmoja, wawili, watatu
Ok nyal koso ng'ato achiel ariyo adek.
ambaye baba yake ama mama yake alimpigia simu na akalenga,
Ma min gi kata wuon gi nogone simu komako.
na alijua vizuri hii ni simu ya mama,
Nong'e maber ni mae sim mamana.
na akakumbuka huyu mama anapiga, labda anataka kusema hatuna sukari ama hatuna chumvi.
To wacho ni mama ni samoro dwa pimere noonge sukari kata mae ok amak.
Hii sichukui. Na mbeleni hakukuwa hivyo.
To chon ok ne en kamano.
Wacha hata ya mama yako.
We kata mar mi mamani.
Kuna watu hata wamelenga masimu za wachungaji hapa,
Nitie kata kae joma osekoso mako simbe mag joma.
na mbeleni hawakukuwa hivyo.
To chon ok ne gin kamano.
Ilikuwa akiona missed call ya deacon,
Kanoneno simogo to ok omak mar dikon.
hata kama ni kukopa atakopa.
Kata ka en holo bro holo.
Leo hii akiangalia anaanza kucheka, ndio amejua sasa mimi ni wa maana kwa hiyo kanisa.
Sani kong'iyo to nyiero. Kara tinde nyaka ging'eyo ni ang'ama lich e kanisano.
Ukiona hiyo kanisa haijafagiliwa, ndio wananiita niende nifagie.
Kineno ka gimanya mano pok oywechi. Mano giluonga mondo adhi aywechi.
Sikupenda kwako ni magugu ime.
Ok hechi buya opidhi.
Sikupenda kwako ni magugu ilipandwa.
Ok hechi opidh kodhi mok monego bed ni ber opidhi.
Siku hizi ni za mwisho, mama jihadhari, usichanganyike wewe, chunga imani yako. Siku hizi ni za mwisho, ndugu jihadhari, usichanganyike.
Amen.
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 Mrs. Evans. Evans anapenda kukula nini?
Evans ohero chamo ang'o?
Chapati ama ugali ama mchele?
Kuon koso?
Chapati. Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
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 Anapenda nini?
Chapati.
Kitambo Mrs. Evans alikuwa anapikia Evans chapati kila siku.
Chon Mrs. Evans ne tedo nega Evans chapati pile.
Sababu Evans anapenda nini?
Nikech Evans ohero chapati.
Siku hizi excuse zimekuwa nyingi.
Sani en gi gik momiyo mang'eny.
Chapati itakula muda,
Chapat biro kawo sa, bei mar mogo medre, nalewo.
nilikuwa nimechelewa. Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Si muda,
Ok chon.
si muda.
Ok nafas ema okosre.
Kuna mbegu ilipandwa.
Nitie kodhi manopidhi.
Kuna mbegu ilipandwa.
Nitie kodhi manopidhi.
Ndio ana sababu ya kutosha.
Emomiyo en gi gik momiyo mang'eny.
Sasa wewe unaangalia na hii masaa kwanza kung'ang'ana na unga ya chapati.
Koro ing'iyo ni sani achako wuoth chapat.
Kitambo haikukua.
Chon ne onge.
Kitambo haikukua.
Chon ne onge.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Kitambo haikukua.
Chon ne gigo onge.
Kuna mbegu imepandwa.
Nitie kodhi mopidhi.
Mbegu zenyewe zimekuja na hii simu.
Kodhi obiro mang'eny nikech ong'we yamo.
Utapata bibi na bwana wako kwa nyumba hawakuli mastori.
Ibiro yudo ka dhako gi dichuo gin e ot giwuo.
Mwingine anaangalia wasungu, mwingine anaangalia wanasiasa.
Ng'ato ng'iyo wasungu, ng'ato ng'iyo josiasa.
Si kwamba wako kwa mambo mabaya kwa simu.
Ok ni gin e weche maricho si.
Kila mtu ana mambo yake tu. Mwingine anaangalia sijui manguo zile mtu anauza, na mwingine anaangalia YouTube, anaangalia mobile fulani.
Ng'ato ng'iyo lewni ma gi ng'ato uso. Ng'ato ng'iyo ka johera YouTube.
Sasa ni vile tu TV wameshindwa kukata TV katikati, kila mtu aweke channel yake.
Nikech mana tiyo tipo otamogi ng'ado diere.
Nisikie mtu akisema, nikasema ni wajinga.
Awinjo ka ng'ato wacho ni mago jomofuwo, ni mano kodhi mopidh mar siasa.
Ni mbegu imepandwa ya siasa. Hata wakianza kusabua kura wakisema Raila ako mbele,
Kochak pidho tuoche Raila ni mbele.
Dikoni anatoka anaenda kwa bedroom.
Dikon dhi e ode mar nindo.
Akisikia tu ni Ruto ako mbele, Dikoni amerudi na Elizabeth anaanza kulala.
Kowinjo ni Ruto man mbele, to Dikon neno TV to kodhi mar siasa opidh kuome.
Mbegu ya siasa imepandwa na ni ushamba na ujinga.
En puodho gi fuwo.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Na ndio Yesu anasema hii ndoa ilipoanza, hii kazi ulipoanza, hao watoto ulipowazaa, vile ninaona hawakukuwa hivyo, vile ninaona hii ndoa haikukuwa hivyo.
Ne Yesu wacho, kenyni kanochakre, tijni kanochakre, nyithindogi kane inyuologi, kaka gin sani ok e kaka gin chon. Kenyni ok nitie kaka nitie chon.
David alipoingia kwa kanisa, vile hako si vile alikuwa.
Kaka nodonjo e kanisa, kaka entie gi kaka ne entie chon.
Kuna mbegu ilipandwa, kuna mbegu ilipandwa ambaye Jehova hakupanda.
Nitie kodhi manopidhi, nitie kodhi manopidhi. Ma Nyasaye ok nopidho.
Hiyo mbegu lazima ing'olewe, hiyo mbegu lazima ing'olewe.
Kodhi no nyaka pudh oko. Kodhi no nyaka pudh oko.
Angalia tu vile ulikuwa muombezi.
Ng'e kaka nilemo.
Hata kama hujakuwa weko kwa dosi, ulikuwa unaingianga tu unaomba, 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 unaenda sasa unaenda.
Kata pok owach ni donjo nidonjo ga tilemo tilemo.
Angalia vile ulikuwa unatoanga sadaka.
Ng'i ane kaka nigolo chiwo.
Angalia vile ulikuwa unatoanga tithe.
Onge kaka nigolo achiel mar apar.
Leo hii kuna mbegu imeingia ndani mwako.
Kawuono ni nitie kodhi mopidh kuomi.
Maisha imekuwa juu sana.
Ngima odhi malo ahinya.
Kutoa sadaka imekuwa ni ngoma.
Golo chiwo bet tek.
Kutoa tithe imekuwa ni ngoma.
Golo achiel mar apar obedo tek.
Kuna mbegu ndani mwako.
Nitie kodhi e iyi.
Kuna mbegu ndani mwako ambaye Jehova hakupanda.
Nitie kodhi e iyi. Ma Nyasaye ok nopidho.
Nasema hiyo mbegu ing'olewe.
Nyaka pudh oko kawuono.
Hiyo mbegu ing'olewe.
Nyaka pudh oko kawuono.
Hiyo mbegu ing'olewe.
Nyaka pudh oko kawuono.
Kama utakubaliana na mimi sema ya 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 ya.
Haleluya.
Mungu asifiwe sana.
Amen.
Niruhusu tu nifundishe.
Yiena mondo apuonj.
Haukuwa unalala na kinyasa.
Ok ninind ga gi kinyasa.
Ulienda Tingitua hizo ukanunua kinyasa
Bidhi par diriyo binyiew kinyasa mar jeans
ya jeans na mshipi ya mtumba yote ya mtu aliyekufa bila kuwa kwa ndoa.
gi mship mar mtumba bende mar ng'ama notho kaonge keny.
Sasa ikifika wakati wa kulala ndio unafunganga,
Kochopo sa nindo titweyo gi msipe eminindo go.
ndio unalalanga nayo, na mbeleni huko kuanga hivi.
To chon ok ninind ga kamano.
Kuna mbegu ilipandwa, kuna mbegu ilipandwa.
Nitie kodhi manopidhi. Nitie kodhi manopidhi.
Hiyo mbegu lazima ing'olewe, hiyo mbegu lazima ing'olewe.
Kodhi no nyaka pudh oko. Kodhi no nyaka pudh oko.
Waachie mama zetu.
Kinyasa go wene menewa.
Hiyo vinyasa waachie kina William.
Kinyasa go wene jaduong' William.
Wamama wakifika kama mama yangu ndio anavanga kinyasa.
Miyo kochopo kaka min Bishop ema rwako kinyasa.
Wazee wakifika kama William ndio wanavanga vinyasa.
Jodongo kochopo kaka jaduong' William ema rwako kinyasa.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Sijakosea mtu.
Ok achwanyo ng'ato.
Kuna mbegu ilipandwa ndani mwako.
Nitie kodhi manopidh e iyi.
Ile Jehova wa mbinguni hakupanda.
Ma Nyasaye mani polo malo ok nopidho.
Hiyo mbegu ni lazima ing'olewe.
Kodhi no nyaka pudh oko.
Hiyo mbegu ni lazima ing'olewe.
Kodhi no nyaka pudh oko.
Mzaa huko unaficha pesa.
Jaduong' ok ni pand ga pesa ni.
Siku hizi umeanza kuficha mshahara yako.
Sani ipando mshahara mari.
Ulikuwa unakuja unaweka kwa meza.
Nibiro ga tikete mesa.
Kuna mbegu imepandwa ndani mwako ambaye Jehova wa mbinguni hakupanda.
Nitie kodhi mopidh e iyi. Ma Nyasaye mani polo malo ok nopidho.
Hiyo mbegu lazima ing'olewe.
Pudh kodhi no nyaka pudhi.
Mke wako anajua unapata mshahara pesa ngapi?
Min odi ong'e ni iyudo pesa adi.
Unaletea unampatia papa.
Kelo ga timiye.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Unajua kuna watu wajinga.
Nitie joma ofuwo.
Mimi nasema ni ujinga.
An awacho ni mano ofuwo.
Ati Jose huwezi beba mboga hivi.
Ati Jose ok inyal ting'o alot kama.
Wanaume watanichukuaje?
Chwo wetena biro kawa nade?
Tumbo ni yako unajaza.
Ich mari ne mipong'o.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Tumbo ni ya nani?
Ich mara.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Beba tu siku mbili, unajua watasema bibi yako amekukalia.
E, tinga tinga ndalo ariyo gibiro wacho ni chiegi obetni.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Wewe unajua kama amekukalia ama hajakukalia.
In ema ing'eyo kata ni dhako no obetni koso ok obetni.
Wewe unajua. Na Mungu sasa wewe unapenda mboga gani ya kienyeji?
Ihero alot mane kenya?
Managu. Ah, tuko timu moja. Nikipita kwa njia huko nione nitakuwa na pepa tena na kuleta hivi.
Amen.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Sasa wewe umeiona pale kwa soko na watu wanang'ang'ania.
Inene e chiro kanyo to ji lare.
Utakimbia kwa nyumba uite Lydia ati aichukue.
Ibiro dhi luongo Lydia dhako kawe.
Si unabeba unaenda nayo.
Ibiro ting'o tidhigo.
Alafu Jose na Patrick wanaanza kusema bibi amekukalia.
Jose gi Patrick wacho dhako loye ine koting'o nyaka alot.
Unaona hata mboga amebeba. Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Na Mungu sasa wewe mwenyewe unajua wajakukalia.
Ibe ing'e ni dhako koloyi.
Yule anasema wamekukalia, lakini wewe mwenyewe unajua
Owacho ni gibetni. Donge ibe ing'eyo ni dhako koloyi.
mlianza hivyo na mko hivyo.
Un uchako kamano to un kamano.
Haleluya.
Amen.
Kila mbegu ambaye Jehova hakupanda lazima ing'olewe.
Kodhi moro amora mok Nyasaye nopidho nyaka pudh oko.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Si kwamba Fredrick ni mabaya
Ok ni Fred rach
ndiye apatiange mama pesa.
momiyo ok omiga min ode pesa.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Si yeye anajua.
Donge nong'eyo?
Yeye anajua anafanya shopping kila kitu.
Ong'eyo notimoga shopping mar gimoro amora.
Kuna wamama walikuwa wanarudishanga change wakituma.
Nitie mine mane duokoga change koorgi.
Amepewa 200 ataenda fanya shopping.
Komiyo 200 to dhi nyiepo, odong' siling 40.
Ibakie 40 bob. Hapo nisikilize vizuri.
Winja maber.
Ibakie 40.
Odong' siling 40.
Karana anarudisha anasema Baba Victor ndio hii.
Kar oduoko ni wuon Victor to wuon Victor kano.
Alafu Baba Victor na we. Kara alienda akakutana
Kar nowuok oromo gi Lydia.
na Lydia. Mrs. Martin.
E jaod Martin.
Anasema mimi sirudisangi change.
Owacho ni an ok aduokga.
Wewe ni mshamba kama urudisangi.
In apuodho kiduokoga.
Sasa hiyo ndio mbegu ninasema imepandwa.
Mano e kodhi mawuoye.
Unaona hakukuwa hivyo.
Ineno ka ok ne en kamano.
Lakini kumepatikana na mtu mwingine amepanda mbegu ndani.
To yudre ng'at moro mopidho kodhi e iye.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Nataka uelewe vile hizi mbegu zinaanza kumea.
Adwa ni ing'e gi kaka kodhi gi chako pidhre.
Sasa Patrick anapeana 500.
Koro Patrick golo siling 500.
Tena Kara anacheza kama yeye hiyo 500 haitarudi change.
Kendo karo tugo kaka en to change ok duogi.
Sasa unajua itabidi Patrick awe tena mbegu imea kwa Patrick.
Biro chuno ni kodhi ti kuom Patrick.
Akitoka asubuhi anaenda kazi.
Ka Patrick owuok dhi tich, to ok ni oonge pesa,
Sasa hakukuwa na pesa. Lakini atahakikisha abebe kachupa.
to biro ting'o mondo owuog gi chupa.
Hata si kamoja tuwili, kamoja kama mafuta taa, kengine kama mafuta ya mboga.
Ok kata achiel ariyo. Moro mar mafuta mar taya, moro mar mo mar alot.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Na kabeba baka kaunga na sukuma.
To ting'o gi paper bag. Mar benge to mogo.
Sasa nani amesababisha Patrick awe hivyo?
Koro ng'ama omiyo?
Yule wa kutokurudisha nini?
Change.
Na yule wa kutokurudisha change amejifunza kwa nani? Kwa yule mwingine amemfundisha.
Gogo. Amen.
Kuna mbegu ambayo haikukuwa na imemea.
Nitie kodhi mane onge to koro ti.
Sasa ndio maisha irudi vile ilikuwa mwanzo.
To mondo ngima dok kama ne nitie chon, nyaka kodhi ne pudh oko.
Lazima hii mbegu ing'olewe. Kuna wamama wameanza kuingiza mikono ya kwa makoti.
Nitie mine mochako luto lwetgi e ofuke mag chwo e konde to gigolo pesa iye.
Kwa makoti wakitoa tu pesa ndani. Kuna hoteli nyingine hapo Mwiki unaijua. Ukiwa kwa Maina wa Makuru ukienda hivi straight wanachoma sana manyama nyama.
Nitie hotel moro kichopo Mwiki ibule ring'o.
Matumbo wametua, unaijua? Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Sasa ndiko alikuwa anaingia kwa nyumba kila siku.
Dikon ne donjo ga e ot pile.
Anasema nimeshinda vibaya, nasikia mwili vibaya.
Ariyo marach, awinjo ka denda rach.
Endeni tu sukuma na mpige tu chakula hii, mimi nalala.
Yura dhi onyiew alot uteda nanindo.
Mnichemshie tu maji moto nitaku.
Umorna amora pi maliet abiro modho.
Kwa wiki lazima ataenda hivyo kama mara ngapi?
Wik achiel obiro dhi kata ding'wen, didek.
Mara tatu. Sasa Elizabeth ana pesa twake kidogo.
Koro Elizabeth nigi pesa ne moko matin.
Amekumbuka niende pale nitanunua samaki.
Oparo nadhi kacha, abiro dhi nyiewo rech.
Sasa akiwa anapita kwa hiyo hoteli
Ka Elizabeth kalo e bath hotel no,
ameona mtu ameitisha mlima.
oneno ka ng'ato oluongo got.
Ameitisha nini? Anakula.
Ochamo.
Huyo ni baba yetu ama si baba yetu?
Mano baba wa koso ok en?
Nimefananisha baba yetu apitiange hapa, sio yeye.
Baba wa ok luga kacha, nopidho.
Amepita
To okalo bodhi.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Anafika pale mbele anakutana na mama mwingine.
Kochopo mbele, to oromo gi miyo moro.
Huyo mama anamwambia, na wewe huwezi salamia mzee wako.
To in ok inyal moso wuon jogi.
Ako wapi? Ako pale.
En kure en kacha?
Hapana, wewe kuona mzee.
Ok inene.
Mzee akifika anasema, "Hey, tumbo inauma."
Jaode kochopo to iya kaya.
Kumbe siku za mwizi mnasema ni ngapi?
Kara odiochieng' liet mag jakuo gin 40.
Siku hiyo ukweli tumbo ilikuwa inauma mzee.
Chieng'no kara iye ne kaye mar adier.
Mama akapika kasamaki mzuri.
Mama oloso reye maber.
Mzee hakukula.
Wuon bende ok ochamo.
Na mzee mwenyewe ndio huyu tu.
Dichuo e wuon go eno.
Mama akambembeleza, si ume tu kidogo.
Mama owacho ni milie kata matin.
Kunywa tu hata kasupu.
Ara madh kata sup.
Na mchana yote umekula nini?
To odiochieng' te ichamo ang'o?
Nilikunywa tu soda ya Stoni na nilikunywa kahawa asubuhi.
Namadho jus soda mar soda. To namadho kahawa gokinyi.
Tumbo iko empty.
Iya opong'. Iya ne nono.
Na kwa hiyo nyumba ni wiki moja hawajakula nyama.
To higano en odno en wik achiel pok gichamo ring'o.
Sikiliza vizuri vile siku 40 ufika.
Winj kaka ndalo 40 chopo.
Sasa kumbe alipokunywa hapo kasupu, mama juu ni muombezi akaomba.
Kaka nomadho sup cha. Ma miyo nikech en jalemo lemo.
Akasema bariki chakula.
Ogwedh chiemo.
Na Mungu kumbuka tumbo ya mzee.
Par nyaka i jaoda.
Kila kitu kinakoroga tumbo ya mzee.
Gimoro amora machando i jaoda.
Mungu kiondoke.
Nyasaye gol oko.
Wa. Walipomaliza kukula,
Gitieko chiemo.
mzee akajaribu kuvumilia isitoke.
Jaduong' owinjo kotemo timo otamre.
Isitoke. Akitaka kusimama aende kwa choo afiche, ilianza kumwagikia hapo.
Koro nochung' mondo opandi. Ochako wuok gi kanyo.
Vipisi vya nyama na ugali na ugali na ugali.
Ring'o matindo tindo mong'adi gi kuon.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Mzee akajaribu kupandisha statement, nimerushiwa vihoho.
Jaduong' owacho ni owil na sihoho.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Yaani ile mbegu imeanza kumea ndani ya mzee.
Kodhi cha ochako tiei.
Ile Mungu hakupanda.
Ma Nyasaye ok nopidho.
Lazima iondoke.
Nyaka wuog oko.
Lazima iondoke.
Nyaka pudh oko.
Huyo mzee atadanganya tena kweli.
Jaduong' no biro wuondo kendo.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mbegu ilimea tu mzee ukafanya mama yake mke wake akawa mwizi.
Nitie kodhi mane otwi momiyo wuode, owetene obet jokuoye.
Ndugu yake akawa mwizi. Sina, sina.
Aonge go, aonge go.
Sina, sina.
Aonge go.
Unajua nyinyi nawajua nyinyi werevu sana.
Ang'eyo uriek malich.
Message za M-Pesa wakati umetuma una delete.
Oboke mar M-Pesa kodonjo tirucho.
Mzee akiangalia hata message ya M-Pesa haoni.
Dichuo kong'iyo kata e M-Pesa to ok one.
Siku hizi ni werevu, awe mama awe mzee.
Tinde giriek koni gi koni.
Mimi najua pini namba umempatia, lakini umedelete message.
Ang'eyo ni pin imiye, lakini message mag M-Pesa tirucho.
Mama anatuma shilingi 1 tu kwa simu yake
Miyo oro mana siling 1 e simbe to kelo balance.
na inaleta balance, na anang'oa yote na ana delete tena message.
To ogolo te. To orucho nyaka obokeno.
Pastor, ukitafuta statement ya M-Pesa unatafutanga aje? Pastor anasema si ni rahisi tu, mtu ameniibia pesa, lakini sasa hautaki pastor akusaidie kwa sababu itaonekana ni nani.
Ng'ato ok idwar ni jakwath okonyi nikech ibiro ng'e ni
Na kuna wengine hata hatumi kwa simu yake, ana withdraw.
nitie jomoko ma to koro e simbe to owuoyo gi agent mar M-Pesa cha.
Akaongea na M-Pesa pale, nipatie aje namba yangu, na anamwambia kila kitu na ana withdraw.
Miya agent namba ne. To owachone gimoro amora. To ogolo pesano.
Ndio utapata kama ni mama anatembea tu anatingiza kichwa. Hey!
Kiyudo miyo to kotiyo nikech ang'o?
Kwa nini? Msaidie kwa kibeti.
Dichuo moting'o pesa ne te.
Akabeba pesa zote. Kwa nini msa amebeba pesa?
Ang'o miyo dichuo nokawo pesa?
Mama alisema kwa hii nyumba sina hata nduru.
Miyo wacho ni odni aonge kata nduru.
Hata ile pesa nakuanga nayo ya wamama hakuna.
Kata pes chama mag mine aonge go.
Mzee naye aligundua ni wapi wamama wanaweka pesa.
Chuo nong'eyo kuma mine kete pesa.
Siku hizi hawekanga kwa kibeti.
Tinde ok giket ga e kibeti.
Si mnajua wamama mahali mnaekanga?
Mine de ung'e kama ukete.
Hata si kwa simu.
Ok kata e simu.
Haleluya.
Amen.
Kuna mbegu ilipandwa.
Nitie kodhi manopidhi.
Unaanza kuibia mzee wako.
Isechako kwalo wuon Ichako kwalo Nitie kodhi manopidhi.
Unaanza kuibia bibi yako. Kuna mbegu imepandwa. Hiyo mbegu ing'olewe.
Kodhi no pudh oko.
Hiyo mbegu ing'olewe.
Kodhi no pudh oko.
Msetu wa akili.
Jaduong' man gi pache maler.
Unaenda unanunua nyama nusu kilo na ugali na soda ya Coca-Cola unakula peke yako.
Idhi nyiewo ring'o nus gi kuon gi soda moko.
Ukienda kwa nyumba mnakula sukuma.
To odi tichame alot.
Na kitambo haukukuwa hivyo.
To chon ok nitimriga kamano.
Kitambo hata nikakupatia switi utalamba ubakise upelekee Elizabeth.
Chon kata namiyi peremende tinang'o matin tiwene Elizabeth.
I wish ungelikuwa umekalia karibu na Elizabeth.
Nobet na maber kobet machiegni gi Elizabeth.
Sasa Elizabeth si ni ukweli, kwambia si ni ukweli.
Mondo wach ni donge en adier.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Siongei habari ya Elizabeth na Deacon.
Ok awuo kuom dikon.
Naongea habari yako Penny.
Awuoyo kuomi in ber.
Naongea habari yako wewe mama.
Awuoyo kodi in miyo mawinjani.
Siku hizi unararua tu imetura.
Tinde ichamo ga achama mtihani.
Unachangamka nayo tu.
Ichangamka tugo.
Nimekuwa naambia watu juzi.
Anyiso ji
Ukiangalia wasee ndio wembamba na wanaendelea kukonda wakikonda tu.
King'iyo joma chwe marabeche to mine chwe achweya kadhi mbele.
Na wamama wananona wakinona tu wakienda. Sababu wakati mnakula lunch, hamjamaliza lunch, hata vyombo haijaisha,
Nikech sama uchamo chiemo mar saa 7 pok utieko. Kata sende pok ogol e mesa.
hata meza haijatolewa vyombo.
Kata mesa pok oywe.
Mama ndio wa kwanza kusema, ulisema baba yenu jioni tutakula nini?
Mi penjuru baba un godhiambo wachamo ang'o? To sende pok ogol e mesa.
Lini baba atanona?
Dichuo biro chwe karang'o?
Na si ati huyu mama hana tu pesa, akona tu pesa.
To ok ni miyo ni onge pesa.
Na mbeleni hakukuwa hivyo.
To chon ok ne en kama.
Kuna mbegu imemea ambayo Jehova wa mbinguni hakupanda.
Nitie kodhi moti ma Nyasaye manie polo malo ok nopidho.
Hiyo mbegu lazima ing'olewe.
Kodhino nyaka pudh oko.
Hiyo mbegu lazima ing'olewe.
Kodhino nyaka pudh oko.
Mimi najua kuna ugumu wa maisha.
Ng'e nitie pek mar ngima.
Sasa Frederick pale nyuma umepeananga shilingi 300.
Koro Frederick chon nyocha ichulo gi pe imiyoga 300 kech penjni.
Ukirudi hauulizi change. Na unachangamka tu na unafurahia.
Timor tiendelea gi ngima.
Na maisha haikuwa vile ilivyo.
To ngima ok ne nitie kaka nitie sani.
Sasa hii imepanda.
Kawuono ngima oidho.
Sasa unawacha 300 narudi unaambia bibi yako nipatie hesabu vile ilienda.
Iwe 300 tidwaro nyaka kwan kaka pesano notiyo.
300.
300.
Akusabulia hesabu vile ilienda.
Okwan ni kaka gino nodhi.
Kuna mbegu ilipandwa ambayo Jehova wa mbinguni hakupanda.
Nitie kodhi manopidhi ma Nyasaye manie polo malo ok nopidho.
Ananiongeleshaje na mimi niko na stress?
Wuoyo koda nade to wiya opong'.
Mngelikula mastori kuanzia asubuhi mpaka saa 7.
Dine ugo mbaka gokinyi nyaka saa 7.
Kuanzia jioni jioni mpaka saa 7 mnakula mastori yeah.
Odhiambo nyaka saa 7 dugo mbaka.
Leo hii story ikikuja stress, niko na stress usiniongeleshe.
To sani ka mbaka obiro to wiyi opong' kik wuo kodi.
Stress wacha huko nje mahali ulikuwa.
Wich mopong' we oko kucha kuma iaye.
Sijakataa uko na stress.
Ok atamra ni wiyi ok opong'.
Simu ingine ikipigwa unaanza kuongea.
To simbe kogo tiwuoyo.
Na unaongea ukicheka meno yote.
Tiwuoyo kinyiero malaki tani oko.
Yaani simu ya bibi yako ni stress.
Sim mar min odi en Mar min odi kik gochni ne kik.
Asikuongelesha uko na nini? Simu ya bwana yako ni stress.
Sim mar jaodi en stress.
Hata si simu bila mmekaa mkiongea ni stress.
Kata kugo mbaka to stress.
Lakini mtu mwingine akianza kukuongelesha si stress.
Lakini ng'at moro to kogoni sim to onge stress.
Unacheka meno yote unapasua kicheko na huko.
Inyiero mana ka ji te nitie oko.
Kuna mbegu imepandwa ile Jehova hakupanda.
Nitie kodhi manopidhi ma Nyasaye mane polo mar ok nopidho.
Unaishi maisha ile sio yako.
Idak e ngima mok mari.
Simama kwa miguu zako.
Amen.
Kila kilisababisha mbegu ipandwe.
Gima nomiyo kodhi nopidhi.
Kila kilisababisha mbegu ipandwe.
Gima nomiyo kodhi nopidhi.
Ulilala.
Ni nindo.
Haingepita wiki moja kama hujapigia mchungaji simu.
Ok ne nyal kalo wik achiel kapok igocho ne jakwadh simu.
Leo hii zile siku unapigia mchungaji simu ni ile uko na pressure.
Sani sama inyalo goyo simu en sama in ikale matek.
Ni ile siku uko na stress.
Nitie sama wiyi opong' eka inyalo goyo ne jakwath simu.
Juzi nimeona mtu ananitumia message kwa WhatsApp.
Oweche naneno ka ng'ato oorona oboke e WhatsApp.
Bishop, nimepata mtu wa kunioa lakini si hatuendi sawa.
Bishop, ayudo ng'ama dwa kenda lakini ok wadhi maber.
Naweza nikakuja uniangalie ni nini naenda.
Anyalo biro mondo ing'e nang'o maendelea.
Miaka 2 haja kuja kwa miaka ngapi?
Higni 2 pok obiro e kanisa 2.
Nitakuwa mjinga ndio nijibu hiyo message.
Anyalo bet mofuwo yaka duok penjo cha.
Niliangalia nikaanza, iko kwa simu mpaka saa hii. Niliangalia nikaanza kucheka.
Nang'iyo machako nyiero.
Na sio ati ako dunia nyingine ile itamgharimu fare.
To ok ni en mabor to dak adaka Kayole ka.
Hapa Kayole, hapa Kayole. Hapo ndio mimi husema kuna mbegu ilipandwa kwako.
Nitie kodhi manopidhi.
Na vile mbegu ilipandwa unaona bishop ni spare wheel.
Kodhi mopidhi neno ni en bishop oket kanyo ka spare wheel.
By the way, hiyo gari yangu iko na spare wheel.
Gacha ma nitie gi tielo moro.
Lakini ukiniuliza mwisho niliangalia nini sijui.
Kipenja ni natiyo kode karang'o ok ang'eyo.
But nikatoka hapo nje nipate mguu mmoja imelala chini.
Lakini kadhi mayudo ka tielo achiel thuolo.
Ndio nakumbuka spare wheel inakuanga wapi.
Koro eka biro paro ni nitie spare wheel.
Pasenti ya watu wengi wamechukua Yesu kuwa kama spare wheel.
Ji mang'eny okawo Yesu kaka spare wheel.
Naomba ubadilishe mawazo yako.
Akwayo ni mondo ilok pachi.
Maana kitambo haukukuwa hivyo.
Nikech chon ok ne in kamano.
Kumbuka ni wapi uliangukia.
Ng'iyane kama nilwarie.
Kumbuka ni wapi ulilalia.
Ng'iyane kanye mane nindo terie.
Rarua moyo wako.
Yaw chunyi.
Ambia Yesu nikumbuke.
Wach ne Yesu ni para.
Na unirudishie ile maisha nilikuwa nayo.
Duoka e ngima manadakie.
Unirudishie ile afya nilikuwa nayo.
Duokna ngimana manango chon.
Mimi ningeenda mwaka mmoja bila kuona daktari.
An nanyalo dak higa achiel koka aneno laktar.
Leo hii kwa siku mbili tatu niko kwa daktari.
Sani ndalo 2 3 aneno laktar.
Check up, check up.
Ing'iyo denda, ing'iyo denda.
Unacheki nini?
Ang'o ming'iyo?
Enda kwa Mungu.
Dhi Nyasaye.
Ambia Mungu kuwa daktari wa mwili wangu.
Bed laktar mar ngimana.
Niondolee hii maudhaifu iliyo ndani ya mwili wangu. Roho ya mbinguni naomba uing'oe.
Nyasaye akwayo ni mondo.
Wow!
Amen.
Kila mbegu ambayo Baba wa mbinguni hakupanda,
Kodhi moro amora ma wuoro me polo ok nopidho.
naomba siku ya leo na ing'olewe.
Kawuono ni apudho oko.
Iwe ni kwa ndoa yako, iwe ni kwa kazi yako, iwe ni kwa jamii yako, iwe ni kwa jamii yenu, nasema lazima ing'olewe.
Obed kend mari. Obed tij lweti. Obed anyuolani. Obed anyuolau. Awacho ni kawuono nyaka pudh oko.
Amen.
Kumbuka ndugu na dada, dada na dada,
Par owete gi nyimine. Nyimine kuom nyimine.
washiriki wa nyumba moja,
Shirika ma ot achiel.
hawasalamiani, hawaongeleshani na hawakukuwa hivyo.
Ok gimosre, ok giwuo, to ok ne gin kamano.
Ina maana kuna mbegu imepandwa.
Nitie gima kelo gini kodhi mopidh.
Naomba kupatikana na mtu aliye na imani anisaidie mchana wa leo, ile mbegu Baba wa mbinguni hakupanda na ing'olewe, na ing'olewe, na ing'olewe.
Adwaro yudre ng'at man gi yie. Okonya odiechieng' ma kawuono. Kodhi ma wuoro ma polo ok nopidho. Opudh oko. Opudh oko. Opudh oko.
Oh!
Amen.
Magugu yaondoke, magugu yaondoke, ngano ibakie.
Buya wuogi. Buya mondo owuogi. Mondo ng'ano odong'.
Amen.
Sijui kama umenielewa.
Ok ang'eyo kiwinjo.
Unaweza ukawacha mambo yote yale nimeongea, Lakini tengeneza tu kama mkutano.
Inyalo ng'iyo te gik Wacho. Lakini los bura kendi.
Wewe chele ni wewe mwenyewe.
In kendi jakom mar mine.
Jiangalie vile ulikuwa unaomba ndio vile unaomba.
Rangane kaka ilemo sani kaka nilemo chon.
Ile upendo uliokuwa nayo na jamii yako ndio ile uko nayo.
Hera mane in go e anyuolani ema pod in go.
Ile furaha uliyokuwa nayo kwa kanisa ndio ile uko nayo.
Mor mane in go e od lamo ema pod intiego.
Tengeneza kama mkutano.
Bed gi bura mari kendi.
Ile bidii ulikuwa nayo ndio ile uko nayo.
Mane intiego chon ema pod intiego.
Mtoto asiwe kizuizi ya wewe kuingia kwa kanisa.
Nyathi kik bed chik mar mamoni donjo e od Nyasaye.
Mzee asiwe kizuizi ya wewe kuingia kwa kanisa.
Jaduong' kik bed gima miyo ok idonjo e od Nyasaye.
Mke wako asiwe kizuizi ya wewe kuomba.
Minoni kik bed gima miyo ok ilam Nyasaye.
Ndio ninajua ulikuwa unaomba sana kwa sababu ulikuwa unataka.
Ang'e ni lemo ahinya nikech nidwaro.
Ulipopata umeanza kurudi nyuma.
To ka iseyude ichako dok chien.
Hapo nimetumwa nikuhadharishe.
Oora mondo awachni.
Ukilala shetani anaenda kupanda magugu.
Kinindo to jachien dhi pidho.
Singetamani shetani apande magugu.
Ok abi yie mondo jachien opidh buya e ngimani.
Hakika kabla shetani hajapanda magugu,
Kapok opidho,
usilale.
kik inindi.
Shetani anatafuta nafasi.
Jachien manyo nafas.
Chele usipochunga unaweza kukaa na Mary amuongelesha nangi.
Jakom kokitang' to inyalo bet gi Mary to wuo.
Hata ukiona Mary unasikia kutapika tu.
Kata kineno Mary to iwinjo ni ng'ok.
Baba mmoja, mama mmoja.
Miyo achiel wuoro achiel.
Kuna magugu ilipandwa.
Nitie buya mantie kanyo.
Kuna magugu ilipandwa.
Nitie buya manopidh kanyo.
Shetani anajuanga kasi ya minus.
Jachien ong'eyo kwano mar bolo.
Hesabu ya shetani ni ya minus.
Kwan mar jachien en bolo.
Hesabu ya shetani ni ya divide by.
Kwano mar jachien en mar pogo.
Kazi yake ndio hiyo amemaliza.
Mano e tije to tieko.
Amegawanyisha ndugu na ndugu.
Opogo owete kuom owete moko.
Ame minus dada na dada.
Opogo nyimine gi nyimine.
Hawapatani kimawazo.
Ok giyudre paro achiel.
Amepanda mbegu mbaya ndani mwao.
Opidho kodhi marach e igi.
Ametenganisha baba na mtoto.
Opogo nyathi gi wuon mare.
Ametenganisha mke na mume.
Opogo dhako gi dichuo.
Kuna mbegu alipanda wakatengana.
Nitie kodhi manopidh kanyo.
Ile mbegu nasema leo inang'olewa.
Kodhi no nyaka pudh oko.
Ile mbegu nasema leo inang'olewa.
Kodhi no kawuono nyaka pudh oko.
Hapo mahali huko tu kuna jambo litatokea kwa maisha yako.
Kama ichung'ieno, nitie gima dhi timore e ngimani.
Kama utajielewa wewe ni nani, kama utajielewa hapa nilipo, kuna nguvu za Mungu zinatembea, na nguvu za Mungu zinaenda kuondoa kila aina mbegu ilipandwa kwa maisha yako.
King'eyo ni in ng'ama nade, king'eyo ni kama intieno, nitie teko mar Nyasaye dowuok ka. Teko mar Nyasaye dowuok mar pudho gimoro amora manopidho.
Haijalishi kuwa ni kwa jamii yako ama ni kwa ndoa yako, haijalishi kuwa ni kwa biashara yako ama kwa watoto wako.
Ok ochuno ni en e ngimana kata e kend mari. Ok ochuno ni kata tiji kata nyithindi.
Neno moja mimi ninalijua, ile mbegu ambayo Jehova hakupanda inaenda kung'olewa.
Wach achiel mang'eyo ni kodhi ma Nyasaye ok nopidho ni nyaka pudh oko.
Lazima ing'olewe, lazima ing'olewe.
Nyaka pudh oko. Nyaka pudh oko.
Hauko unaona kukufa leo hii, unaona tu afadhali kama umekufa, maana kuna mbegu ilipandwa.
Ok ninega tho. Sani neno ni kata an kitho to nikech nitie kodhi manopidhi.
Aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Hakuna baba na mama,
Baba aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
hakuna Mungu wa uso,
Baba
Uniongoze.
Baba, kama Daudi uniongoze, kama Daudi uniongoze, kama Daudi uniongoze.
Kama Daudi uniongoze.
Baba, kama Daudi uniongoze, kama Daudi uniongoze, kama Daudi uniongoze.
Na moyo wangu una huzuni.
Baba, moyo wangu una huzuni, moyo wangu una huzuni, moyo wangu una huzuni.
Maadui wanitafuta.
Baba, maadui wanitafuta, maadui wanitafuta, maadui wanitafuta.
Na wamepanga kunimaliza.
Baba, wamepanga kunimaliza, wamepanga kunimaliza, wamepanga kunimaliza.
Nilizaliwa kwa matatizo.
Baba, nilizaliwa kwa matatizo, nilizaliwa kwa matatizo, nilizaliwa kwa matatizo.
Nililelewa kwa matatizo.
Baba, nililelewa kwa matatizo, nililelewa kwa matatizo, nililelewa kwa matatizo.
Na nilisoma kwa matatizo.
Baba, nilisoma kwa matatizo, nilisoma kwa matatizo, nilisoma kwa matatizo.
Niliolewa kwa matatizo.
Baba, niliolewa kwa matatizo, niliolewa kwa matatizo, niliolewa kwa matatizo.
Na nilioa kwa matatizo.
Baba, nilioa kwa matatizo, nilioa kwa matatizo, nilioa kwa matatizo.
Uliposhuka nilipona.
Baba, uliposhuka nilipona, uliposhuka nilipona, uliposhuka nilipona.
Mama yangu anakupenda.
Baba, mama yangu anakupenda, mama yangu anakupenda, mama yangu anakupenda.
Alisema nikuabudu.
Baba, alisema nikuabudu, alisema nikuabudu, alisema nikuabudu.
Maisha yangu ni muujiza.
Baba, maisha yangu ni muujiza, maisha yangu ni muujiza, maisha yangu ni muujiza.
Semeni Yesu ni Bwana.
Baba, semeni Yesu ni Bwana, semeni Yesu ni Bwana, semeni Yesu ni Bwana.
Semeni Yesu ni Baba.
Baba, semeni Yesu ni Baba, semeni Yesu ni Baba, semeni Yesu ni Baba. Bwana anaweza, Bwana anaweza, anaweza, Bwana anaweza, anaweza, Bwana anaweza, anaweza, Bwana.
Anaweza.
Baba anaweza, Bwana anaweza, anaweza, Bwana anaweza, anaweza, Bwana anaweza, anaweza, Bwana. Baba nitetee Bwana,
Mwambie Bwana,
nitetee, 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 Bwana, nitetee, nitetee, Bwana.
mwambie Bwana, Mwambie Jehova, adui alikuja akapanda magugu katika Jehova hakupanda. Jehova uniondolee kila aina ya madhabahu ambayo wanadamu walipanda kwa maisha yangu. Fungua tu kinywa chako, mwambie tu Jehova, niko mahali hapa na bila wewe sitaweza, bila wewe sitaweza. Fungua tu kinywa chako, mwambie tu Jehova, kila aina ya madhabahu, kila aina ya mbegu ambayo baba yangu hakupanda, Baba wa mbinguni hakupanda, iliondokee, iliondokee, iliondokee. Kataa hiyo, kataa hiyo yote, kataa hiyo yote, kataa hiyo yote. Angalia maisha yako, vile ulianza si vile ulivyo, vile ulianza si vile ulivyo, vile ulianza si vile ulivyo. Ambia Jehova, ile mbegu ambayo ilipandwa kwa maisha yangu, Jehova hukuipanda, Jehova hukupanda hii mbegu, iondoke, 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 iondoke. Oh, fungua kinywa chako, angalia hiyo maisha yako. Kuna mbegu ilipandwa ambaye Jehova hakupanda. Kila aina ya minyororo ya shetani, falme zote za shetani, falme zote za waganga wachawi, walipanda kwa maisha yako, walipanda kwa jamii yenu. Kata kata yote, kata kata yote, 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 kata yote. Oh, ile mbegu ilipandwa, mbegu ya uharibifu, mbegu ya kujiua, mbegu ya divorce, kata yote iondoke. Hiyo mbegu ya umasikini, au kuzaliwa wewe uwe masikini, au kuzaliwa wewe unateseka. Kuna mbegu ilipandwa, kuna mbegu ilipandwa, kuna mbegu ilipandwa. Kanyaga, kanyaga hiyo mbegu, kata kata hiyo mbegu, kata kata hiyo mbegu, kata kata yote, kata kata yote, kata kata yote, kata kata yote. By power, by power, by power. Oh, mbegu ambayo Jehova hakupanda, kila aina ya mbegu ambayo Jehova hakupanda, kila aina ya magugu ambayo Jehova hakupanda, nasema kata yote iondoke. La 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 la. Iondoke, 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 iondoke. La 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 la. Ah, ambia Jehova, nisaidie, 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 nisaidie. Kila aina ya mbegu ambaye baba yangu hakupanda, Baba wa mbinguni hakupanda kwa maisha yangu, kwa watoto wangu, kwa kazi yangu, kuna mbegu ilipandwa ambaye Jehova hakupanda. Vile ulianza si vile uko, vile unatumika si vile ulikuwa unatumika. Kuna mbegu ilipandwa, kuna mbegu ilipandwa. Hiyo mbegu lazima ing'olewe, lazima ing'olewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo mbegu ambaye Jehova wa mbinguni hakupanda, shetani alipanda magugu, akapanda matatizo, akapanda umasikini, akapanda maugonjwa kwa maisha yako. Nasema inang'olewa, nasema inang'olewa, nasema inang'olewa. Oh, fungua tu kinywa chako, mwambie Jehova, ile mbegu ambaye haukupanda kwa maisha yangu, hii si maisha yangu, hii si ndoa yangu, hii ni kazi yangu, hii si kazi yangu. Kuna mbegu ilipandwa, vile nilianza si vile nilivyo. Hiyo mbegu iondoke, hiyo mbegu iondoke. Oh, fungua tu kinywa chako. Jehova anasikia, Jehova anasikia, Jehova anasikia, Jehova anasikiliza, Jehova anasikiliza, Jehova anasikiliza. Hiyo si maisha yako. Jehova anasikiliza. Hiyo si maisha yako. Jehova anasikiliza. La, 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 la. Kuna nguvu, kuna nguvu, kuna nguvu za Mungu zinaondoa hiyo mbegu, zinaondoa hiyo mbegu, zinaondoa hiyo mbegu, zinaondoa hiyo mbegu ambayo shetani alipanda, ambayo shetani alipanda. Shetani hana mamlaka. La, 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 la. Kata karaba, torita kariba, sindararia. Shetani hana mamlaka. Kila aina ya mbegu ile shetani alipanda kwa ndoa yako, Uwezo, haina uwezo, haina uwezo, haina uwezo. Fungua tu kinywa chako, mwambie Bwana, ile mbegu ambayo shetani alipanda kwa maisha yangu. Oh, nililala usiku. Nilipolala usiku, shetani akakuja akapanda magugu. Shetani akakuja akapanda matatizo. Ile mbegu ilipandwa, ile mbegu ilipandwa, Jehova lazima ing'olewe. Oh, oh, oh. Kuna nguvu za Mungu, kuna nguvu za Mungu, kuna nguvu za Mungu, kuna nguvu za Mungu. Oh, omba Mungu atashuka, omba Mungu atashuka.